Yes, Monalisa, mambo?
Poa mzima.
Poa, poa.
Niko poa.
Unaizungumziaje mechi ya Jumapili?
Tunafunga.
Okay.
Mechi ya Jumapili yani lazima Burundi yani waondoke wanalia. Wao mwenyewe simeona kwao tulivyowachezesha. Yaani kama kwao tumetoa draw hapa nyumbani tunashindaje kuwafunga? Wewe vipi bwana?
Okay, nakubali. Okay, kuna Watanzania ambao bado hawaamini, wana wasiwasi na timu yao ya Taifa Stars kwamba haiwezi kaingia kushiriki kombe la dunia. Unawaambia, una neno gani kwa Watanzania?
Sasa hapo yani unaambiwa wasiwasi wako ndo umaskini wako. Yaani kwa nini yani una wasiwasi? Yani kwa nini yani? Sasa mimi siwaelewi yani. Wasiwasi tupa kule. Wewe tuna timu nzuri. Yaani wewe angalie kwanza yani timu yani Taifa Stars ukiangalia kwanza yani kila mmoja kifaa. Sasa kwani hao Burundi wametuzidi nini? Tusiwe waoga, twendeni tujitokeze, tuwashangilie, tuwape moyo. Mimi na uhakika kabisa, yani na uhakika kwamba tunafunga.
Back to the business, tunaona industry ya Monalisa inatanuka sana. Juzi ilikuwa Marekani, kuna kitu gani ambacho kinaendelea sana kwenye industry ya Monalisa?
Well, nilienda Marekani kwenye festival, kwenye tamasha la filamu ambalo kila mwaka huwa naenda. Kwa hiyo nimekutana na filmmakers wengi kama kawaida. Na kuna kitu nimefanya, so stand by.
Kuna kazi mpya
Stay tuned.
Kweli? Sexy sexy Monalisa.
Kuna watu watabisha eti.
Unajisikiaje ukiwa na watu wanakumention kwenye nyimbo kama tumeona Harmonize amekumention kwenye nyimbo yake?
No, kwani Harmonize amenimention mimi?
Yeah.
Sure ni mimi?
Yeah, ni
I don't think so. I don't think so. Labda kuna Monalisa mwingine ambaye amemention, lakini tu kwamba Monalisa it's, ni mtu fulani hivi. Unajua Monalisa ni painting fulani hivi ambayo ni very expensive, yani sexy fulani hivi. So pengine it's not me moja kwa moja, lakini yani Monalisa ni Monalisa tu yani. Unajua yani Monalisa, yani kwanza hata hilo jina tu yani limekaa kisexy. Kwa hiyo sio lazima niwe mimi, lakini pengine kuna Monalisa mwingine ambaye ni sexy zaidi. Yeah.
Yes, tumeona ukisupport pia music industry ya Kibongo. Harmonize alikuwa anafutulisha futari siku ile ulikuwepo, lakini pia kuna mambo mengi ambayo una support. Una comment vipi Harmonize kutoka WCB?
Mimi sijui kila mtu na mtazamo wake, sijui wenyewe walikuwa na mikataba gani na nini, lakini kama yeye mwenyewe ameona it's good for him, why not? Yeah, kwa hiyo mwache akapambane mwenyewe, kila mtu ana vision zake. Kwa hiyo tumsupport tu kama tueleza kumsupport mwanzo, kama wewe ni mshabiki wake endelea tu kumsupport. Yeah.
Neno la mwisho kwa Watanzania, Monalisa.
Mimi nawapenda Tanzania, nawapenda sana sana, waendelee kusupport kazi zangu. Act with Monalisa inakuja soon mwezi wa 10 kutakuwa na Act with Monalisa. Our Fest is on mwakani, inarudi tena mwezi wa 3, lakini tayari tumeshaanza kupokea filamu. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye Instagram page ya Our Fest ukaona jinsi gani unaweza ukasubmit filamu yako, lakini pia nikirudi kwenye Taifa Stars tuende tukaisupport timu yetu Jumapili.
Okay, unategemea kuwa na wasanii wangapi wa Act with Monalisa? Au 50?
50. Manara, unachomoka vipi sasa? Unaenda wapi? Aya. Aya, nenda kalale kapumzike baba. Aya, poa.
Yes, unategemea kuwa na wasanii wangapi kwenye Act with Monalisa?
Last year nilichukua 50 na hata this time nitaingia nao darasani 50. Siwezi kufundisha zaidi ya watu 50.
Yes. Wale wa mwakani kuna kitu chochote ambacho wamekifanya ambacho unaona kabisa kimebadilisha kutoka sehemu ambao wako?
Jana actually wamefanya vitu vingi. Walienda kwenye auditions tofauti tofauti, wengine wamepata kazi tofauti tofauti, wamefanya kazi za audio, wamefanya kazi za visual. Wengine hata sasa hivi pia wapo katika kazi mbalimbali. Wamekutana na watu mbalimbali, wamejifunza mengi, lakini pia mwisho wa darasa wamejifunza jinsi gani ya kuandika script, jinsi gani ya kufanya casting na jinsi gani ya kuproduce. Kwa hiyo wameproduce short film ambayo inaenda kwa jina la Subira, na tukiingiza wanafunzi wapya tutaizindua hiyo filamu.
Kuna kitu chochote ambacho Monalisa anakipata kutoka kwenye hizo films ambazo wanazifanya watu? It means labda kuna hela yote ambayo Monalisa.
Sipati kitu chochote. Mi I'm just nawapa tu nafasi ya kuwafundisha na kuambia nendeni. Ya, kama wao watakuwa na shukrani watanishukuru. Ya, lakini mimi tunataka nione wasichana wengi zaidi wakifanya vizuri kwenye industry. Labda one day nikishakuwa kikongwe nimekaa pale nyumbani unashangaa mwanafunzi wako ambaye ulimtrain yuko Hollywood, yuko Nollywood, anaku appreciate kwamba hii ni kazi au ni mikono ya Monalisa. So mimi hiyo tu kwangu ni furaha.
Yes, imekuwa ni neema tena kwa Watanzania, tunaona Swahili Flix wameingia. Unaweza kuizungumziaje hii platform? Unahisi itabadilisha industry ya movie?
Kusema kweli siko kwenye position nzuri ya kuiongelea kwa sababu sijui kabisa totally, kwa sababu nilikuwa sipo. Kwa hiyo mimi nimeisikia tu kwa juu juu, kwa hiyo sijui kabisa kusema kweli. Lakini nafurahi kwamba platform kama hizi zinaongezeka. Ya, tunahitaji kuwa nazo nyingi zaidi. Na niwape tu ushauri kwamba wasi pia na matabaka, like okay, wewe ndo tunanunua kwako, wewe ndo tunanunua, wewe hatutaki. No, wawe open kwa producers wote. Ya, kusio kuna matabaka, nadhani tutafika.
Asante. Movie ambaye anashikilia industry kwa kiasi kikubwa sana. Steve, unazungumziaje mechi ya Jumapili?
Mimi nimesema kwamba tunaenda kucheza 4-4-2. Yes, tunaenda kucheza 4-4-2, lakini kauli mbiu yetu jirani hatoki. Kwa gharama yoyote jirani afanyaje? Hatoki. Umeshanielewa? Lakini tatu, naomba Watanzania kwa wingi wetu, Watanzania tuko karibia milioni 59 60. Lazima tukajaze uwanja. Moja ya vitu ambavyo tumesema tuna kamati ya ufundi. Kamati ya ufundi watu wanaamini kuloga tu. Kamati ya ufundi, hata wewe mshangiliaji unapowashangilia wachezaji, hiyo tayari ni kamati ya nini? Ya ufundi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, na ndio maana mimi na mdogo wangu JB pamoja na Monalisa tumetoa milioni 20 kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Hii milioni 20 haijatoa mtu yoyote, tumetoa sisi watu hawa watatu kuonyesha kwamba kamati ya ufundi inakaa inaridhia kama nazi zinapigwa kweli kweli, mambo yafanyaje yaende. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba kesho kutwa ni balaa.
Unaambiaje wale Watanzania ambao hawaamini kwamba Taifa Stars haiwezi kashiriki kombe la dunia?
Sio wazalendo hao, hao ni madodoki. Haiwezi kukushinda tu 2000 ukashindwa kuja uwanjani. Mtanzania ambaye anapenda mpira alafu hata kuja uwanjani akiaminia kwamba tutafungwa, ye ni dodoki.
Neno la mwisho kwa Watanzania?
Twendeni tukashinde. Jirani hatoki.
Asante.
Bwana twende.
Kuna vitu viwili watu hamvijui. Wale wachezaji wale, ndio kasema kakaangu, wale wachezaji kazi yao sio kufunga tu. Kama tutakuwa Watanzania wengi ambao tutawashangilia kuwasapoti, wale watafunga. Haiwezekani Watanzania tunyamaze au tumwambie eti Samatta kazi yako kufunga. Never. Mimi nimekaa pale Uingereza pale, unaona kabisa hata timu ikifungwa watu bado wanatoka na ule uzalendo. Wanatoka na ule uzalendo, timu yao imepigwa 4, lakini bado wale wazungu wanawashangilia kwamba wametoka mashujaa. Sisi kila mmoja kocha huku kwenye jukwaa angepeleka mbele ile, wewe mbona ulishindwa kupeleka mbele? Sasa haiwezekani kuwa na timu za namna hiyo. Lazima twende wote wa Tanzania. Kama kuna Mtanzania ana uwezo wa nauli na kiingilio cha shilingi 2000 kinamshinda, huyo sio mzalendo katika taifa hili. Tuvaeni jezi wote hizi, twendeni, tuwe na rangi moja ya uzalendo. Tuwe na rangi moja ya uzalendo. Eti mimi naenda kuangalizia mpira ba, wewe sio mzalendo, wewe mlevi. Hakuna mtu anayependa mpira anaenda kuangalizia mpira wapi? Ba, wewe ni mlevi. Wewe huijengi nchi. Nchi inajengwa kwa vitu vidogo vidogo, kujua thamani ya nchi. Tunajenga nchi. Hii michezo imetoa ajira kwa vijana wenzetu. Kwa hiyo hii milioni 20, mimi kama Steve mwenyekiti wao, tumeita kamati ya ufundi kutoka Tanga, Mtwara, Lindi wajumuike, na sijawalipa bado, nimewambia tukishinda mtachukua mzigo. Kwa hiyo kamati ya ufundi nayo inacheza 4-4-2. 4-4-2. Na ile kauli ya kichwa cha mwenda wazimu sasa hivi tunaifunika. Tufunike kombe mwanadamu afanyaje? Apite. Sasa hivi Tanzania sio kichwa cha mwenda wazimu kwenye football. Sasa hivi Tanzania ni kichwa cha kuonyesha thamani tulionayo. Na mwisho tuwe wazalendo. Na mimi nawaomba Watanzania wote, vijana wenzangu wote, wasanii wenzangu wote, twendeni tukanunue jezi za Taifa Star.
Twendeni tujae uwanjani. Watanzania tuko milioni 59 kwenda 60. Milioni 30 watajaa uwanjani. Wengine wabaki nje kutusubiri sisi tunatoka na ushindi. Asante sana. Thank you very much. Welcome to kesho kutwa inaitwa Jumapili. Asante sana.
Sasa nakushukuru Bwana Steve.